Mwana Afro24 Media, karibu kwenye kipindi chetu cha Love and Sermon, na hapa tunaye mmoja kati ya wasanii nguli wa zamani wa Bongo Flava. Tutajua mengi kuhusiana na yeye. Huyu anajulikana kwa jina la Ali Oga, Oga B, Oga Bizi. Tuko naye hapa studio na tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi zake, lakini vile vile maisha yake kiujumla. Oga, mambo vipi? Za miaka?
Nashukuru Mungu. Ah, salama salama.
Yes. Vipi bwana, mnatunyima nini pande zenu huko?
Ah, sisi Tabata tunawanyima kula bata.
Yeah.
So, unajua Tabata pa Kinyamwezi sana eh?
Okay.
Eh, Tabata ni pa Kinyamwezi sana. Ni Wanyamwezi wote wako Tabata.
Au sio?
Eh,
Kwamba Tabata imeipiku Sinza sasa. Viwanja vingi sana yake nyingi sana zilikuwa zinatamba kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Tunafahamu mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya naye kazi kubwa ni Diamond Platnumz, lakini kuna Rich Mavoko na Matonya, yes.
yeah, of course. Yeah. Matonya zilipendwa zile. Eh.
Hebu tupe historia kidogo, urafiki wenu ulianzaje anzaje?
Mimi Sheddy bwana nilikutana naye mwaka 2010, ndio kipindi hicho Sheddy amekuja Tabata.
Naam.
Umeona? Kutana naye pale Sheddy, kutana tu bwana, vipi fresh bwana. Mimi nafungua studio hapo, kaambia nafungua studio wapi? Akaniambia niko maeneo hapa hapa mtaani, umeona? Eh, kweli katoka zetu pale, kaenda kwa Sheddy pale, umeona? Ndio mimi yani ndio first time naingia studio hiyo, ndio nimeanza kuingia studio kwa Sheddy Clever.
Wakati huo una star wakubwa walikuwa hawajaanza kuingia bado.
Ah, bado bado.
Okay, shit. Eh.
Mm.
Hapo hapo kwenye kuanza urafiki wenu sasa ni msanii bwana kwa mara ya kwanza anaingia kwenye studio za Sheddy Clever.
Nakumbuka kipindi kile nilianza kumuona PNC kwanza.
Mm. Okay.
Eh, hapa ni Swaga, then akafuata Dayna Nyange nivute kwako ile kama unaikumbuka sasa.
Yes, nakumbuka.
Mm.
Okay.
Hao ndo wa kwanza kuwaona pale studio.
Na wakati huu tayari kama ulivyosema kwamba tayari ulikuwa ushatengeneza. Sasa pale wewe kwa Sheddy ulikuwa unaingia kama nani?
Ah, mi ni mdau yani, unajua mdau, mshikaji nini, umeona eh.
Mm.
Yaani familia kipindi kinanibana, nakumbuka kipindi kile niko shule bado, niko form 4.
Mm. Okay.
Sasa nikawa huku bi mkubwa ananikataza kwamba bwana masuala ya kuimba na masuala ya shule vitu vile usivichanganyishe tofauti ya.
Naam. Mm. Sawa, kuanza kuona kuja pale studio za Sheddy Clever kwa Tabata na wewe ndio ukaanza kuingia mdogo mdogo kwenye game. Nini uwepo wa kina PNC na Dayna Nyange kwenye game yako walikusaidia kwa namna yote, yaani labda namna ya uandishi, namna ya melody kuzipangilia ama nini, ama ulishindwa kuwaweka karibu kwenye maisha yako?
Eh, unajua wapindi wakubwa sana huwezi ukawakaribia tu ile kawaida kawaida. Umeona watu walikuwa wanakuja kufanya kazi then wanaondoka.
Okay.
Mm. Ah, Sheddy nilifanya naye nyimbo, nilifanya naye kisa cha mganga enzi zile, lakini hatukubahatika ile kutoka tu moja kwa moja, umeona.
Okay.
Mm.
Kwenye urafiki wenu wewe na kwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na Sheddy mpaka anakuja kuwa star, hamwezi kukuisahau hilo tukio.
Ah, Sheddy matukio mengi sana. Nakumbuka bwana, kuna siku moja bwana ndiko bwana nimeenda kwa Sheddy, nikamwambia bwana Sheddy, bwana saa 7 nakuja kufanyaje? Nakuja kurekodi, umeona.
Mm.
Ah, sasa wakati nakuja kurekodi, Sheddy akaniambiaje? Sawa, nakuja kurekodi lakini naomba mnisubiri. Umeona? Kweli muda fulani tukaingia studio, Sheddy alichokuwa ananiambiaje? Ambia toka booth. Ambia nikiingia booth naimba vibaya, nikitoka booth naimba vizuri.
Mm.
Sheddy mara mwisho ananiambia natoka booth, ananiambiaje? Ah, I say yani kama nimekushikia bunduki vile unavyoimba hivyo.
Mm.
Sasa ile kitu ibidi tu nicheke tu.
Na hiyo ni ilikuwa ngoma gani?
2010 hiyo.
Okay.
Yeah.
Mm. Mm.
Pili Sheddy yeye yani Sheddy alikuwa akifanya mixing zake, ukisikiliza mixing za Sheddy, umeona Sheddy katika kufanya mastering, Sheddy alikuwa ni mtu mwingine wa tofauti.
Mm. Okay.
Mm.
Tunafahamu baadhi kwenye game wanasifika kwa kuwa na haiba ya aina zao. Kuna baadhi ya malejendari kwenye hii tasnia ya production tunaambiwa au tunasikia stori zao kwamba walikuwa wanashikia mpaka bastola baadhi ya wasanii kama wanazingua, wengine walikuwa wanafungiwa mpaka milango hawaruhusiwi kuingia.
Mm. Mm.
Nimekuuliza swala Sheddy ni mtu wa namna gani, nataka nijue kwamba yeye ni producer yule mkali kwamba ukizingua booth room pale anaweza akakutoa, au ni producer yule ambaye alikuwa anawahurumia wasanii, bwana unakosea hivi na hivi, anawapa lugha nyepesi. Umeona? Hebu nijibu kwa muktadha wa namna hiyo.
Unajua Sheddy muonekano wake first time mtu ukiwa unamzungumzia Sheddy au kama mtu hajamuona Sheddy, umeona Sheddy ni mtu ambaye Unaweza ukasema ni mtu kama ana maisha fulani ya kujisikia, kumbe hayuko hivyo.
Mm. Mm.
Sheddy ni mtu fulani peace sana. Unajua peace, yani ni mtu ambaye anakusikiliza. Sheddy anapenda kitu kizuri, anakusikiliza. Sheddy ana kaunyonge kake, ana kaupole wake, yani anakusikiliza, mnafanya kazi na uzuri kwamba Sheddy anakuelekeza. Bwana, imba imba hivi hivi na hivi na hivi, umeona? Fanya hivi na hivi, lakini kwenye masuala hayo sijui kufukuza wasanii kufanyaje. Kiukweli kwa sababu nimeishi naye miaka mingi, umeona? Anamjua vizuri sana. Kwa hiyo nakwambia Sheddy ni mtu mmoja yani yuko peace sana. Kumbuka hata ile kipindi Diamond anaenda kufanya My Number One. Sheddy alimpigia simu, "Ah, kaka Diamond, naomba nikutumie biti," umeona? Tulienda nani maeneo ya Tabata shule pale. Sheddy alituma biti hizi tatu. Kwa sababu tulikuwa tunaenda kumtumia kwenye email. Tunajua tena miaka ile ya zamani mpaka ma internet cafe.
Yeah.
Ndo tukaenda pale tukamtumia biti tatu zile. Sheddy nani akamwambia Diamond, bwana, katika hizo biti tatu mimi nimeipenda biti hii, ndio ile ya My Number One. Hiyo kumbukumbu ninayo sana.
Okay. Ukiachana na Sheddy Clever, ni producer gani mwingine enzi?
Miaka hiyo nilifanya kazi na Ro, Ima the Boy naye nilifanya naye kazi, umeona yeah.
Okay. Kwa hiyo mbali na Kisa cha Mganga ambayo ngoma haikuwahi kubahatika kufuata, ambayo nayo likaanza kusikika hewani.
Kipindi kile nilifanyaga nyimbo ya ile ya ndoa ile.
Okay.
Ya ndoa ni ya
Hebu tukumbushe kwanza kidogo mistari yake. Naikumbuka ilisumbua sumbua kidogo mitandaoni.
Ile ilikuwa tangu mwanzo nilikuwa na ndoto ya kupata mwenzi wa maisha, nizalie watoto nasi tuwe wawili, tuijenge famili, malezi mazuri yenye kufata maadili. Hivyo.
Yeah. Ni kwenye maharusi nilikuwa naona wanandoa wengi sana wanatumia hiyo ngoma kuingilia nayo.
Yeah, of course.
Big up sana. Okay, mara baada ya ngoma ya ndoa, nini ngoma gani nyingine ilifuata hapo?
Ya Yanga, nilifanya nyimbo ya Yanga, nilifanya nyimbo nyingi nyingi of course.
Okay.
Nyimbo ya Yanga nayo ikawa imeenda viral sana. Nyimbo nilifanya kwa producer Mapi, Mapiano. Ila studio ni ya kwetu wenyewe ilikuwa Craft Sound. Mapi alienda kufanya final.
Unautazamaje mziki wa sasa hivi na ukilinganisha na enzi zenu nyinyi, miziki yenu ilikuwaje? Na
Hivi una competition kubwa sana. Isipokuwa sisi enzi zile pia walikuwa na competition kubwa, ila sasa hivi competition sababu sasa hivi watu wanajua, yaani kuna watoto wanajua, kuna watoto wanafanya vizuri, kuna watoto wanamsikia mpaka mwenyewe unajisikia raha, unasema da, aisee mdogo wangu big up sana, waga tunafurahi sana. Mimi nikimsikia mtu anaimba vizuri huwa natamani sana nimsupport, umeona? Kama hivyo nimekwambia nimeanzisha studio Swahili 24, umeona?
Okay. Kwa hiyo umechipukia.
Yeah. Yeah, of course.
Safi sana I say. Yes, so tunaona soko la Bongo Flava sasa hivi ni kama vile linapambana na soko la mapiano, mziki kutoka South Africa. Tunaona tukiingia clubs nyingi, maeneo mengi ya kumbi za starehe, tunaona mapiano zinapigwa sana. Ujio wa mapiano unaozungumziaje kwenye soko la Bongo Flava? Unahisi
Bongo Flava itasimama kwa pale pale Bongo Flava. Mapiano yenyewe itasimama tu kwa pale pale kwa sababu ni mziki ambao unaoingiliana. Yaani mapiano na Bongo Flava ni miziki ambayo inaingiliana kwa sababu mapiano ni issue ya kubadilisha tu tempo na kubadilisha snare labda hats na kuongeza vitu vingine tu vidogo, zile plugs.